Je, umewahi kugundua kuwa simu yako ina uwezo wa kutengeneza katuni ya namna yoyote ile? Hii ni rahisi, haijalishi unatumia smartphone ya aina gani, iwe Tecno, Samsung, Infinix, Vivo na whatever. Simu zipo nyingi. Hii haiangalii uwezo wa simu. Basi hata wewe unaweza ukatengeneza katuni kwenye simu yako tena ndani ya dakika 10 tu. Twende moja kwa moja tukaicheki. Lakini kwanza kabisa au kabla tujaendelea, nipende kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, bonyeza hapo palipoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notification, na utakuwa ukipata taarifa punde tu tukirusha video zetu mtandaoni. Ukishawasha data kwenye simu yako, rudi ukafungue WhatsApp. Mimi kwangu mimi nimeshawasha data, ndio maana sijakuonyesha ninavyowasha data. Tutakuwa bonyeza WhatsApp, subiri funguke. Kisha funguka tu, ikiwa katika first page. Baada ya kufunguka, usifungue popote wala usiende popote pale. Nenda moja kwa moja kwenye upande wa kulia mwa simu yako, kuna vidoti vitatu hivi hapa mwa simu yako. Hapo kuna vidoti vitatu, vibonyeze. Kisha bonyeza palipoandikwa settings. Kisha bonyeza settings, njoo katika ile eneo ambalo nimelizungushia, bonyeza hapo. Kwenye ile eneo watakuonyesha namba yako ya simu, jina lako pamoja na about. Achana nao, bonyeza alama ya kamera. Kwenye alama ya kamera chini yake kuna kamera, kuna gallery, alafu kuna avatar. Basi chagua hii hapa, hii ambayo nimezungushia hapa, imeandikwa avatar. Ukishaichagua hiyo, simu yako itakuleta eneo kama hili. Utabonyeza chini kabisa palipoandikwa get started. Sasa mimi hapo ni kwa ajili ya kuchukua picha, mimi sitaki kuchukua picha, nita create. Ila kama ungependa kutumia picha yako sawa, lakini mimi utaacha pale palipoandikwa picha, alafu uta create. Choose a skin tone. Chagua rangi ambayo unapenda nini yako iwe nayo. Mimi nimechagua hii hapa rangi. Avatar yetu anakuja na rangi hiyo. Hairstyle zipo nyingi ambazo unaweza kuchagua wewe kulingana na unayemtaka, au rangi kama unataka kutengeneza katuni ya kike au ya kiume. Kwangu mimi moja kwa moja nitachagua hii hapa. Hii ndio hairstyle ambayo nimeipenda. Kisha baada ya kuchagua hairstyle, kuna sehemu pa kuchagua rangi. Hii ni rangi ya nywele. Ukishachagua hairstyle, unatakiwa uchague rangi ya nywele ambazo ungependa katuni yako awe nayo. Kama ukibadilisha, kama unavyoona rangi inabadilika. Ila kwangu mimi nimependelea rangi nyeusi, na ndio maana unaona iko hivyo. Baada ya kuchagua rangi ya nywele, uta scroll tena pembeni kidogo kwa kwenda kushoto, yani mkono wako uende kushoto ili upate kuona vitu ambavyo viko upande wako wa kulia. Utachagua hapa kuna alama ya nguo fulani hivi ambayo imeandikwa outfit. Tunapozungumzia outfit ni mavazi. Hapa utachagua vazi la kumvalisha avatar wako. Kuna mavazi mengi ya kike na kiume. Sasa itategemeana kama umechagua katuni ya kike au ya kiume. Pia zipo mavazi za ofisini, za kuendea club, za kila sehemu, za michezo. Utazidi kuscroll mpaka upate vazi ambalo kwako wewe umelipenda. Ila kwangu mimi nitaendelea kutumia hiyo hiyo ambayo bado iko hapo juu. Nitaiacha katuni yetu na vazi lake hilo. Kisha utakuja hapo hivi body, awe na mwili wa aina gani? Kuchagua mnene hapo, hii inapendeza kwa wale wanaotengeneza katuni za kike. Ukachagua hii au ukachagua kifua, awe na kifua kidogo au wajazie. Sasa hapa kuna baadhi ya bodi za wanawake na bodi za wanaume, itategemea na wewe katuni wako umemchagua aina gani. Mimi nitamchagua hiyo hapo, awe tu simple wa kawaida. Baada ya kuchagua bodi, utakuja sehemu ya eye, sehemu inayofuata baada ya bodi hapo kuna sehemu imechorwa alama ya jicho, utachagua, utaibonyeza mara moja tu. Ukishabonyeza utachagua awe na jicho la aina gani.
Macho, kuna style nyingi za jicho, shape ya jicho. Sasa mimi nitaacha hilo hilo nalo, hiyo hiyo shape iliyoko hapo ili tuokoe muda, lakini nitabadili rangi. Kuna rangi hiyo, kuna hiyo sasa na hiyo ambapo ilikuwa toka mwanzo, ila mimi nitaweka hii hapa. Baada ya hapo kuna kupiga makeup. Kama ungependa kumpaka nyusi zake, labda hii hapo makeup, angalia kwenye jicho hiyo hapo, yani kope zake unapiga makeup za kope. Nitachagua nisipige makeup. Utakuja uchague style ya nyusi, inaita eyebrows. Kila unavyobadili zinabadilika, na pia uwezo wa kuchagua na rangi ipo hapo hapo pembeni. Baada ya hapo unaweza kumwekea bindi kama hiyo hapo, kidoti chekundu katikati ya jicho, katikati ya macho mawili au hapo, lakini mimi nitachagua none kwa sababu ni wa kiume. Shape nose, utachagua pua, awe na pua ya aina gani, ya hivi au ya hivi, ya hivi. Yaani wewe mwenyewe utapendezea na pua utakayopendezwa nayo, basi ndio unamwekea mtu wako. Mimi nimependezwa na hii hapa. Baada ya hapo utachagua kama unataka kumwekea hereni ya puani, mdomo, utachagua shape la mdomo na rangi pia utachagua. Mimi nitamwacha hivyo. Face shape pia uso, shape ya uso mimi nitamwacha na hiyo shape. Face markings, vidoti vya uso, kama ungependa kumwekea awe na kidoti, vipo vidoti vingi sana, utachagua wewe mwenyewe umwekee kidoti mtu wako au usimwekee. Kama ungependa awe na mikunjo kwenye uso, kama vile mtu aliyekasirika, mikunjo yoyote ile unayotaka, mistari yoyote kwenye uso ni wewe mwenyewe. Hapa tutakuja kwenye facial hair. Kama unavyoona, hizi ni nywele za uso, yaani kama vile unapenda awe na ndevu, masharubu, nywele kwenye shavu ni wewe, na utachagua na rangi. Mimi na kwangu nimemchagulia asiwe nayo, na utachagua rangi yake, na kuna sehemu ya kuweka heleni na rangi ya heleni. Alafu kuna kumvalisha miwani. Kama unavyoona kuna miwani mingi mno. Utachagua miwani kulingana na nini yako uliyotengeneza. Mimi nimechagua hiyo hapo miwani, na rangi ya miwani pia unaweza kubadilisha, ukaweka meupe, rangi yoyote. Mimi nimeweka meusi, nimeacha hivyo. Kuna pembeni kuna kofia. Kama unapenda mtu wako mvalishe kofia ni wewe. Na hizo unaona zipo nyingi za aina nyingi tu, hadi hijabu, yani zipo za kila aina, na utachagua rangi ya kofia unayopenda. Ukimaliza ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Kwa kwangu mimi sijamvalisha chochote, basi nitabonyeza juu kabisa palipoandikwa save. Utatakiwa kusave. Hapo ameniambia keep editing au save changes, nita save. Ameniambia ni save changes kwa sababu ndio mara yangu ya, kwa sababu nilikuwa nikiendelea kuedit toka mwanzo, lakini kama wewe ndio unaanza basi utachagua uchague. Oh, hapa hivi unaweza kuchagua awe na pozi gani mtu wako. Mimi nimemchagulia ile pozi, unaweza kuchagua pozi fulani, pozi yote unayopenda. Kwa kwangu nimemchagulia hii hapo. Na background pia utachagua picha ya nyuma unayopenda wewe. Ukimaliza upande wa kulia pale ambapo kuna kana vidoti vitatu, utabonyeza hiyo alama ya tiki. Na unaona mtu wetu amebadilika na amekuwa katuni ambayo tumetengeneza tukiwa pamoja mimi na wewe. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Basi nikusii na nikuombe uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwa tukirusha video zetu mtandaoni. Kwa heri kwa sasa na tukutane katika video nyingine. Bye bye.